Now, the spirit of counsel,
Na roho ya ushauri
it's not a human spirit.
sio roho ya kibinadamu,
It's the spirit of God.
ni roho ya Mungu.
It's one of the seven spirits of God.
Ni miongoni mwa zile roho saba za Mungu.
The Bible tells us that there are seven spirits of God.
Biblia inatuambia kwamba zipo roho saba za Mungu.
We read it in the book of Revelation chapter 1 and verse 4.
Tunasoma hivyo katika kitabu cha Ufunuo 1:24
And also Revelation chapter 3 and verse 1.
na pia katika Ufunuo 3 mstari wa kwanza
And Revelation chapter 4 and verse 5.
na katika Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5
That there are seven spirits before the throne of God.
kwamba zipo roho saba zilizo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu,
And that those seven spirits are also on the Lamb of God.
na kwamba hizo roho saba pia zipo kwa mwanakondoo wa Mungu.
These are the seven anointings of the Holy Spirit.
Na hizi ndizo upako saba za Roho Mtakatifu.
Now listen to me very carefully.
Sasa nisikilize kwa makini,
When one of these anointings comes upon your life,
ili kwamba moja ya hizi upako ukija juu ya maisha yako
it turns you into a different man.
inakubadilisha kuwa mtu wa tofauti.
You are changed into a different person.
Unabadilishwa kuwa mtu wa aina tofauti.
You start operating in superhuman powers.
Unaanza kutenda katika nguvu zisizo za kibinadamu.
Say amen.
Sema amina.
The grace of God comes upon your life.
Ile neema ya Mungu inakuja juu ya maisha yako
And you start manifesting superhuman abilities.
na unaanza kudhihirisha mambo yasiyo ya kawaida.
One of those seven spirits is the spirit of counsel.
Moja ya hizo roho ni roho ya ushauri.
So as I have pointed out,
Na kama nilivyosema mwanzo
that when one of these anointings comes upon your life,
kwamba moja ya huu upako unapokuja juu ya maisha yako
you start functioning in superhuman abilities.
unaanza kutenda katika nguvu zisizo kawaida za wanadamu.
When the anointing of the spirit of counsel comes upon you,
Pale ambapo upako wa roho ya ushauri unapokuja juu yako,
you start having abilities to counsel people supernaturally.
unaanza kuwa na uwezo wa kuwashauri watu katika namna isiyo ya kawaida.
You become a channel of divine advice to people.
Unakuwa mkondo wa ushauri wa kimungu kwa watu.
For example, there was a man in the kingdom of David.
Kwa mfano, kulikuwa na mtu katika ufalme wa Daudi.
His name was Ahithophel.
Jina lake alikuwa anaitwa Ahithofeli.
Let's read about this man in 2 Samuel chapter 16 and verse 23.
Na tusome habari za huyu mtu katika Samueli wa pili mstari wa 16, sura ya 16
And verse 23.
na mstari wa 23.
Give us both English and Swahili.
Tupe kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
The Bible says that this man was David's counselor.
Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa ni mshauri wa Daudi,
And that when you go to Ahithophel
na kwamba unapokwenda kwa Ahithofeli
to ask for advice,
kumuomba ushauri,
if Ahithophel gave you advice,
Ahithofeli anapokupa ushauri,
his counsel would be as though you got it from God.
ushauri wake unakuwa ni kama vile umeupata kutoka kwa Mungu.
See what the scriptures say. And the counsel of Ahithophel, which he counseled in those days, was as if a man had inquired at the oracle of God.
Tazama maneno ya Mungu hapa.
So was all the counsel of Ahithophel both with David and with Absalom.
Na ushauri wake Ahithofeli aliokuwa akiutoa siku zile ulikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yake yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom.
I know all of us wish
Ninajua sisi sote tunatamani
if we knew where God's office is,
kama tungejua ofisi ya Mungu iko wapi,
so that we may go to him for advice.
ili kwamba tuende atupe ushauri,
Because we all believe
kwa sababu sisi sote tunaamini
advice from God
ushauri kutoka kwa Mungu lazima uwe ni sahihi.
must be accurate. Is that right?
Je, ndivyo?
Now, the Bible says, the man that has the spirit of counsel upon him,
Sasa Biblia inasema kwamba yupo mtu ambaye alikuwa na roho ya ushauri juu yake, huyo Ahithofeli.
like Ahithophel. If you had gone to Ahithophel for advice,
Kama ungekwenda kwa Ahithofeli kwa ushauri,
his advice would have been as though you had gone to God.
ushauri wake ungekuwa ni kama vile umekutana na Mungu.
That's how accurate that man was.
Hivyo ndivyo yule mtu alikuwa na usahihi.
If you went to Ahithophel, for example,
Kwa mfano ungekuwa umekwenda kwa Ahithofeli,
Mr. Ahithophel,
Mr. Ahithofeli,
I have these three courses I want to pursue.
nina kozi hizi tatu nataka nichukue moja wapo.
Which one should I take?
Nichukue kozi ipi?
If Ahithophel told you, take this one,
Kama Ahithofeli angekwambia chukua hii, nenda kwa hiyo.
go for that one. That would be like the advice of God.
Hiyo itakuwa ni kama vile Mungu amekushauri.
That's how he was known.
Hivyo ndivyo alivyofahamika.
If you say, Mr. Ahithophel,
Kama ungesema ndugu Ahithofeli,
three brothers are interested to marry me.
vijana watatu wako tayari kunioa,
Which one should I pick?
nimchukue yupi?
The tall one, the short one, the fat one, the slim one?
Mrefu, mfupi, mnene, mwembamba?
If Ahithophel told you, go with this guy, go with that guy.
Kama Ahithofeli angekwambia nenda na yule bwana,
The Bible says his advice
Biblia inasema ushauri wake
would be as though it came from God.
unakuwa ni kama vile umetoka kwa Mungu.
So you can see why David was so victorious.
Na unaweza ukaona sasa ni kwa namna gani Daudi alikuwa na ushindi,
Because he was surrounded by such people.
kwa sababu alizungukwa na watu wa namna hiyo.
Now, how did they know
Sasa ni kwa jinsi gani walifahamu
that Ahithophel's advice was as though it came from God?
kwamba ushauri wa Ahithofeli uko sawa na kwamba umetoka kwa Mungu?
Let's read First Chronicles chapter 27.
Ngoja tusome Nyambo Nyakati
27
1:27
and verse 33.
na mstari wa 33.
First Chronicles
Nyakati wa kwanza
27:33.
27:33.
The Bible says, and Ahithophel was the king's counselor,
Biblia inasema, na Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa mfalme,
and Hushai the Archite was the king's companion.
na Abishai alikuwa ni mwambata wa mfalme.
And after Ahithophel was Jehoiada, the son of Benaiah, and Abiathar, and the general of the king's army was Joab.
Na baada ya Ahithofeli walikuwa Yehoyada mwana wa Benaya na Abiathari, na jemedali wa jeshi la mfalme alikuwa Yoabu.
Now, Ahithophel was king's strategist,
Kwa hiyo Ahithofeli alikuwa ndio mtengeneza mikakati wa mfalme.
the king's advisor.
Yaani ni mshauri wa mfalme.
If there was any war,
Kama kungekuwa na vita yoyote,
King David would call Ahithophel.
mfalme Daudi angemfuata Ahithofeli.
Ahithophel, we have this invasion from the enemy.
Ahithofeli, tuna uvamizi huu kutoka kwa adui,
Please come up with a strategy.
tafadhali njoo na mkakati.
How are we going to win this war?
Tutakwendaje kushinda vita hii?
And Ahithophel will say, give me one day or a few hours.
Na Ahithofeli angesema nipe siku moja au masaa machache.
And then Ahithophel would come with a strategy
Na hivyo Ahithofeli angekuja na mkakati kwa mfalme Daudi.
to King David. Now, you saw there is a list of people that have been mentioned there.
Umeona kuna orodha ya watu ambao wametamkwa kwenye mstari huu.
That Ahithophel was the king's counselor.
Na Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa mfalme.
And Hushai the Archite was the king's companion.
Na Abishai alikuwa ni mwambata wa mfalme.
Now, that was the king's friend.
Na huyo alikuwa ni rafiki wa mfalme.
He is also known to have also the spirit of counsel upon him.
Na yeye anajulikana kwa kuwa na roho wa ushauri juu yake.
And then the Bible says, and after Ahithophel was Jehoiada, the son of Benaiah.
Na Biblia inasema baada ya Ahithofeli alikuwepo Yehoyada mwana wa Benaya.
Now, who was this Jehoiada?
Nani alikuwa huyu Yehoyada?
The Bible says, Jehoiada, the son of Benaiah, and Abiathar,
Biblia inasema Yehoyada mwana wa Benaya na Abiathari,
these were priests.
hao walikuwa ni makuhani.
They were the ones wearing Naivera now, the ephod.
Wale ndio waliokuwa wakivaa ile naivera.
Now, when Ahithophel brought his strategy,
Kwa hiyo Ahitofeli alipoleta ule mkakati wake,
And after Ahithophel were the priests.
baada ya Ahitofeli walikuwepo makuhani.
So David would call the priests,
Kwa hiyo Daudi angewaita makuhani.
bring your ephod. Naivera.
Leta ile naivera.
Now, let me remind you what the ephod was.
Ngoja niwakumbushe ile naivera ni kitu gani.
It was something that was worn by priests on their chest.
Ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanavaa wale makuhani kwenye kifua chao.
There were names of the 12 tribes of Israel on the ephod.
Kilikuwa na majina ya makabila 12 ya Israeli.
But there was something more.
Lakini kulikuwa na kitu cha ziada.
There was something called Urim and Thummim.
Kulikuwa na hiyo inayoitwa Urimu na Thumimu.
Now, Urim and Thummim were the objects that God gave the children of Israel
Hiyo Urimu na Thumimu ilikuwa ni vitu ambavyo Mungu aliwapa wana wa Israeli kuwaongoza.
to guide them. One was yes, the other was no.
Kimoja kilikuwa ni ndio, kingine kilikuwa ni hapana.
Shall I go to this place?
Je, niende mahali fulani?
Urim would blink like this,
Ile Urimu ingepiga kama indicator namna hiyo.
which means yes, go.
Ina maana kwamba ndio, nenda.
If it is Thummim,
Kama ingekuwa ni Thumimu, ina maana hapana.
no. So you stop it.
Kwa hiyo unasimama.
So every time Ahithophel brought his strategy,
Kwa hiyo kila wakati Ahitofeli alipoleta mikakati yake,
David took it to the priest.
Daudi aliichukua kwenda kwa makuhani.
The priest came with Urim and Thummim.
Kwa hiyo makuhani walikuja na yule Urimu na Thumimu.
Oh Lord, shall we pursue this strategy of Ahithophel?
Bwana,
Shall we follow this strategy?
je, tuendane na mkakati huu aliouleta Ahitofeli?
Is this strategy correct?
Je, huu mkakati uko sahihi?
And the Bible says, every time Ahithophel presented his strategy,
Na Biblia inasema kila wakati Ahitofeli alipoleta mkakati wake,
Urim and Thummim proved he was correct.
Urimu na Thumimu zilihakikisha kwamba alikuwa sahihi.
He was correct every time of his life.
Alikuwa sahihi kila wakati katika maisha yake.
Can you imagine such a man?
Unaweza ukafikiri ni huyo mtu wa namna hiyo.
That is the working of the spirit of counsel upon someone's life.
Hiyo ndio utendaji wa roho ya ushauri juu ya maisha ya mtu.
May God make you the counsel of good advice to your people in the name of Jesus.
Na Mungu akufanye kuwa mshauri wa watu katika jina la Yesu.
I say, may the Lord make you the counsel of the channel of good advice to your family.
Nasema Mungu na akufanye kuwa wewe ni pitio wa ushauri wa Mungu kwa familia yako.
May the Lord make you an Ahithophel in your office in the name of Jesus.
Na Mungu akufanye wewe ni Ahitofeli katika ofisi yako katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Every time people come to you,
Kila wakati watu wanapokuja kwako,
good advice will come out of you.
ushauri mzuri utoke kutoka kwako.
They will be guided well according to the will of God.
Watakuwa wameongozwa vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu.
You will not mislead anybody.
Hautampotosha mtu hata mmoja.
And people will know that God's counsel comes through you.
Na watu wataelewa kwamba ushauri wa kimungu unatoka kwako.
That's what it was known of Ahithophel.
Hivyo ndivyo walivyofahamika Ahitofeli.
So you can understand.
Hivyo unaweza kuelewa.